Tu niwaweke wazi, mubaki na mishangao kuhusu haya mapenzi. Nataka kuwaeleza siyataki mapenzi.
Na nyingine ni video kama hizi.
Nashangaa nyie mnanishangaa mimi wakati mimi ni mzuri kuliko hata ninyi. Ndio maana hata mnafanana na ile mishangazi ya Sinza.
Video zote hizi unaweza kuzitengeneza katika kifaa chochote kile, iPhone, Android ama kompyuta yako. Unachohitaji ni muda na intaneti yako tu. Okay, pasipo kupoteza muda, kuna step chache ambazo unatakiwa kuzifuata ili kutengeneza video yako. Step ya kwanza, utafungua browser aina yoyote ile, either Google, Chrome, Opera Mini au Safari. Okay, kama mimi hapa nitatumia Google Chrome kama mfano. So then nitakwenda kwenye search bar na then nita search Flow. Utaandika hivi Flow kama nilivyoandika hapo juu, then uta search. Utagusa hii ya kwanza ambayo imeandikwa Google Labs, utaigusa hiyo, then unaweza ukaona itakuleta kwenye ukurasa kama huu. Kwa hapo utakwenda kugusa hii option imeandikwa Create with Flow. Okay, then utasubiri tena kidogo, itakuletea option kama hiyo, utakuletea option ya sign in with Google, utakwenda kugusa hapo na then utasubiri tena kidogo, na then utachagua ni akaunti gani ambayo wewe unataka kuitumia. Kwa mfano kama mimi nataka nitumie akaunti yangu hii hapa. Baada ya kumaliza kutengeneza akaunti, utagusa tiki katika hizi box zote mbili na then utagusa next. Utascroll kushuka chini, utascroll kushuka chini mpaka hii button ya continue itakapowaka, utagusa continue, na baada ya hapo tayari kuanza kutengeneza project yako mpya. Lakini hadi hapa hautaweza kutengeneza video yote ile mpaka utakapokuwa Google AI subscriber, na nitakufundisha kufanya hivyo bila kutumia gharama zozote zile. Kwa hiyo utakwenda kugusa hii button imeandikwa subscribe, na baada ya hapo utasubiri kidogo, then itakuletea kwenye hii option kama hii, itakuandikia Get Google AI Pro. Utakwenda kugusa hapo Get Google AI Pro na then utakwenda kugusa agree, na baada ya hapo italodi kidogo. Lengo letu kufanya hivi, tunataka tupate one month trial au mwezi mmoja wa bure kutengeneza hizi video bure kabisa. Kwa hiyo baada hapa utahitajika kubind debit card au credit card. Ninapozungumzia debit card au credit card, nazungumzia Mastercard au Visa card. Na kukuthibitishia kwamba hautakatwa pesa yako yoyote, tutaweka kadi ambayo haina kiasi chochote cha pesa. Na so tutakachokifanya, tutatengeneza Mastercard au Visa card, then hapo utakwenda kugusa add credit or debit card. Itaload kidogo, utaisubiri. So then hapo utahitajika kuingiza kadi namba, utahitajika kuingiza mwezi na mwaka wa kuexpire ya hiyo kadi, lakini pia utahitajika kuingiza hizi CVC. Kama hujui kutengeneza Mastercard au Visa card, basi hakikisha unagusa hii video hapa juu. Au pia unaweza kuangalia video ya jinsi ya kutengeneza Mastercard au Visa card. Link ya video nitakuwa nimekuwekea kwenye description ya video hii na kwenye comment section. So then utakwenda kuangalia video hiyo na then utatengeneza kadi yako, na baada ya kumaliza kutengeneza kadi yako, hapa juu utaingiza kadi namba yako, hapa chini utaingiza mwezi na mwaka ambayo hiyo kadi ina expire, lakini hapa mwisho utaingiza CVC au neno lako la asili ambalo utakuwa umepewa kwenye ile kadi. Ni vitu vitatu tu vya kuzingatia, na hakikisha vitu hivyo vinakuwa ni siri kwa upande wako. Kwa mfano kama mimi natumia kadi ya M-Pesa Visa card, lakini pia unaweza kutengeneza kadi yako kwa kutumia mtandao wote ule. Okay guys, as you can see nimeingiza Visa kadi yangu, nimeingiza mwezi na mwaka wa kuexpire, lakini pia nimeingiza na hii CVC au CVV. Okay, then kwenye card holder name utaingiza jina lako. Kwa mfano kama mimi naitwa Joseph Leonard, kwa nitakwenda kuingiza Joseph Leonard, na hapa chini nitaandika sehemu ambayo mimi ninaishi, kwa nitaweka Tanzania, then nitakwenda kugusa save. Okay guys, as you can see nimefika mpaka hapo, nimeletewa option kama hizo kwamba nitapewa kuanzia leo nitapewa one month free trial, kwamba nitapewa mwezi mmoja wa kutumia hii Google AI bure. Nitakwenda kugusa subscribe. Okay guys, hadi hapo unakuwa tayari umefanikiwa kutengeneza Google AI account yako ambayo utaitumia kwa mwezi mmoja bure. Okay, kitakachofuata ni kutengeneza project yako mpya na then uta sign in katika hiyo account yako. So kama mimi unaweza kaona nimesha sign in. Kwa hiyo hapa nitamtumia ChatGPT kutengeneza prompt ambayo itanisaidia kutengeneza video yangu. Hapa nitakwenda kuandika prompt yangu kwa lugha ya Kiswahili na ChatGPT itanisaidia kuiconvert katika lugha ya Kiingereza ambayo pindi nitakapoiweka katika ile Google VEO 3 itaweza kunisaidia kutengeneza video hiyo. Kwa mfano kama hivi, Utaandika kama hivi: nisaidie kuandika prompt kwa ajili ya video katika VEO 3. Kwa then uta upload na then utasubiri ChatGPT akuandikie. So then unaweza kuona hapa kuna maswali ambayo ChatGPT atakuuliza, na katika hayo maswali pindi utakapojibu ndio yatamsaidia huyu ChatGPT kuandika au kuona anakuandikia prompt ya namna gani. Kama hivi unaweza kuona atakuuliza maswali kama hayo. Kwa hiyo hapo utaanza kujibu swali la kwanza. Kwa mfano, swali la kwanza anauliza aina ya video unataka ni ipi? Kwa mfano hapa kuna realistic, animated, sci-fi, fantasy, emotion na cinematic. Kwa hiyo hapo utaandika labda mimi naweza nikachukua hii ya kwanza realistic na emotional. Nitaandika hivyo realistic na emotional. Nitafia swali la pili ameuliza kwamba mazingira ya tukio ni yapi? Kwa hiyo kuna msituni, mjini, mbugani, ufukweni, kwenye gari, ndani ya chumba. Kwa hiyo hapa nitachagua labda msituni. Kwa hiyo utachagua kulingana na video yako wewe unataka ifanyike katika mazingira gani. Kwa hiyo hapa nitakuja ya tatu. Hapa nasema wahusika ni nani na wanafanya nini. Kwa hiyo hapa nitaandika labda wahusika. Kwa hapo utaeleza video yako jinsi vile ambavyo picha yako inajijenga kichwani kwako. Kwa hiyo kama mimi nimeandika hivyo, then hapa unaweza kuona nimeandika wahusika ni gorila mkubwa mweusi anayeendesha baskeli mtaani. Mkono wa kushoto ameshika chupa ya bia na mkono wa kulia ameshika steering ya baskeli huku anaimba wimbo wa bora ni enjoy, maisha mafupi ni simple, kwa nini niteseke roho, jiunge nami upoze koo, napenda nikilewa nipande juu ya meza, ahaha. Na hapa tena nikaandika nyuma ya sokwe huyo uwe na watu wanamfuata wakimshangaa. Kwa hiyo hapa nitakwenda kwenye step namba 4. Hapa step namba 4 unaulizwa lugha gani wanatumia, kama ni Kiswahili, Kiingereza au lugha yoyote ile. Kwa hiyo hapa nitakwenda kutumia, mimi nataka atumie lugha ya Kiswahili. Kwa nitakwenda kwenye swali namba 4 unasema lugha Kiswahili. Then nitakuja swali namba 5. Swali namba 5 linasema kuna muziki wowote sauti ya tausta au aina fulani ya hisia unayotaka. Kwa hiyo hapo utaandika, unaweza ukachagua labda awe katika hali gani, aidha hali ya huzuni, hali ya furaha, hofu, mshangao au upendo. Kwa mimi hapa nitachagua awe katika hali ya furaha. Na then utashuka mpaka hapa, utashuka mpaka katika swali namba 6. Kwa hiyo nitakwenda ku-upload hapo na nitasubiri ChatGPT aniandikie hiyo prompt yangu. Unaweza kuona kama hivyo ameshaniandikia prompt yangu. Kwa hiyo nitakwenda kuicopy hii prompt ambayo imeandikwa na ChatGPT. Nitakwenda kucopy kuanzia hapo sehemu palipoandikwa realistic. Nitakwenda kuicopy kama hivyo na then nitagusa copy. Na baada ya hapo nitarudi katika ile Google VEO 3. Nitakwenda kurudi hapo, ni hii hapa ambapo nimetengeneza account yangu na then nitagusa new project. Ukishagusa new project, then hapa chini utaingiza generate video with text. Kwa hiyo utagusa hapo. Kuna hii option imeandikwa text to video, hakikisha hii option iko on. Kuna hizi option hapa, hakikisha unachagua text to video, lakini pia hapa kwenye Veo Fast hakikisha pindi unapokuwa unapachagua inakuwa katika VEO 3 Fast. Bila hivyo itatokea video ya tofauti. Unaweza kuona kuna option nyingi, kuna VEO 2, kuna VEO 3 quality na kuna VEO 2 quality, lakini VEO 3 ndio inatoa video nzuri. Lakini pia katika output per prompt hakikisha unaweka moja, na then utakwenda kuingiza hiyo prompt yako. Baada hapo utagusa hii button ya kugenerate. Kwa hiyo utasubiri ndani ya muda mchache, chini ya dakika moja, video yako au prompt yako itakuwa imeshabadilishwa kutoka kwenye maandishi kuwa katika video. Kama unaweza kuona mpaka hapo video yangu tayari imeshatengenezwa. Nitakwenda kuiplay ili usikie ilivyo.
Bora
Ni enjoy. Maisha mafupi ni simple, kwa nini niteseke roho? Jiunge nami upoze koo. Bora ni enjoy. Maisha mafupi ni simple, kwa nini niteseke roho? Jiunge nami upoze koo.
Okay, unaweza ukaona kama hapo hii ni video imetengenezwa kulingana na prompt ambayo niko nayo, lakini pia unaweza ukaiedit hii prompt ambayo umeandikiwa na AI au na ChatGPT. Kwa hiyo nitakwenda kugusa hapo na then nitakwenda kuiedit hii video. Kwa hiyo utakwenda kuisoma na then utaangalia ni wapi uedit au wapi upunguze. Kwa hiyo hapa nitakwenda kuongeza kitu na then nitakwenda kuiresend au nitakwenda kuituma tena hii video. So unaweza ukaona video yetu ya pili iko hapa asilimia 78 na sasa imemaliza. Kwa hiyo unaweza ukaona kama hivyo. Kwa hiyo tukiplay video hii unaweza ukaona iko hivyo.
Bora ni enjoy, maisha mafupi ni simple, kwa nini niteseke roho? Jiunge nami upoze koo, napenda nikilewa nipande juu ya meza. Bora ni enjoy, maisha mafupi ni simple, kwa nini niteseke roho? Jiunge nami upoze koo, napenda ni
So kama utakuwa hujapendezwa na video hiyo, unaweza ukairegenerate kwa kugusa hapo na then unaituma tena. Basi Google itatengeneza video nyingine kulingana na prompt ile ile, lakini katika muonekano tofauti. Na video yetu ya tatu ni hii hapa imetengenezwa.
Bora ni enjoy, maisha mafupi ni simple, kwa nini niteseke roho? Jiunge nami upoze koo. Bora ni enjoy, maisha mafupi ni simple, kwa nini niteseke roho? Jiunge nami upoze koo.
Yes guys, unaweza ukaona video hii iko interested sana, ni video nzuri. Kwa hiyo ukitaka kuidownload video hii, utakwenda kugusa hii alama ya download hapa na then utachagua original size as animated GIF ama upscale. Kwa hiyo nitagusa original size. Ndani ya sekunde chache tu video yangu itaanza kujidownload na mimi tayari kuiposti popote pale ambapo mimi nitakuwa nimehitaji.